Wakati mzuri tena wa Rhapsody ya Uhakika, na somo letu la leo linasema katika ushindi daima, katika ushindi daima. Na tutasoma kutoka katika kitabu wa Korintho wa pili 2 mstari wa 14, unasema, ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza, anayetushindia daima katika Kristo. Katika Wakorintho 15 mstari wa 57, Paul anaandika kitu sawa na kile ambacho tumesoma hivi punde katika andiko letu kuu. Inasema, lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda katika Bwana wetu Yesu Kristo. Tuko katika ushindi daima, mimi na wewe. Haya ni matokeo ya asili yetu katika Kristo na kile tunachojua, yaani ufahamu wetu wa neno lake. Sisi ni akina nani? Sisi ni zaidi ya washindi, tumezaliwa na Mungu. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Tunapata hilo neno lake kutoka Yohana wa kwanza 4:4. Ni nini tunachokijua? Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Tunapata mstari kutoka Warumi 8 mstari wa 28. Tunajua liwalo na liwe, bila kujali hali yoyote au ni wapi tumejikuta, hakuna kitu kinachoweza kuwa cha hasara kwa upande wetu. Je, tunawezaje kupoteza ili hali tunaye Roho Mtakatifu ndani yetu? Mfikirie Daudi ambaye hata hakuwa na Roho Mtakatifu akiishi ndani yake, kama ambavyo sisi tunaye katika Kristo. Hakuwahi kushindwa vita katika kipindi chake kwa Roho Mtakatifu juu yake na imani yake katika agano la Ibrahim, alishinda kila vita. Bwana Yesu tayari alishapata ushindi dhidi ya ulimwengu kwa ajili yetu, na kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi katika ulimwengu huu. Yohana wa kwanza 4 mstari wa 17. Weka kweli hizi akilini mwako na uzitafakari daima. Neno linasema katika Kolosai 3 mstari wa 17, na lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu. Kufanya mambo yote katika jina lake inamaanisha kuishi katika jina lake. Hiyo ina maana kwamba unaishi kwa ajili yake, katika mamlaka yake. Kwa hiyo kushindwa, kufeli na umasikini haviwezi kuwa sehemu ya maisha yako. Nitarudia hapo. Kushindwa, kufeli, umasikini haviwezi kuwa sehemu ya maisha yako. Kataa hivi vitu. Ufahamu huu unapaswa kuchochea ujasiri wa ajabu katika roho yako kiasi kwamba hutishiki kabisa na janga, tatizo lolote. Kila kitu maishani kiko chini ya uweza na mamlaka ya jina lake. Kwa sababu unaishi katika jina lake, utashinda daima. Mungu atukuzwe. Nitasoma huu ukiri, tafadhali fuata, nifuatilie. Asante Baba wa mbinguni kwa urithi wangu katika Kristo. Siku zote niko katika ushindi, kila nifanyalo hufanikiwa, kwa sababu nina uzima wa Mungu ndani yangu na nimeushinda ulimwengu. Asante kwa kunipa jina la Yesu, nilitumie na kuishi kwalo. Kwa nguvu na mamlaka jina hilo ninafanya maendeleo kwa kasi kubwa leo, nikiwa na asili yote na kila kitu kilichopo Vikifanya kazi pamoja na kwa faida yangu katika jina la Yesu, amen. Tutakutana tena wiki inayokuja na Rhapsody ya Uhakika. Wiki yote hii kumbuka, katika ushindi daima. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Haleluya.